Mwishoni mwa mwezi June, Diamond Platnumz alitangaza mpango wake wa kukaa namba 1 pale YouTube hadi itakapofika mwakani, na naona kama vile hili swala ama hii kauli yake inawezekana kawa ya ukweli. Ngoja tuone itakuwaje, kwa sababu huo mpango umeanza kutengenezwa leo baada ya kuachia kazi mbili kwa mpigo, ambapo ameachia Shu pamoja na Baby Remix ambayo alifanya na Chick. Na kama utakumbuka vizuri, Baby aliiachia audio, alafu siku ya leo ndo kaja kuiachia video, lakini baada ya kuiachia ndani ya masaa mawili ikawa na viewers wengi kinoma noma, na mpaka dakika hii ina jumla ya viewers 212,000. So kwa muda mchache tu utaona vile ambavyo imekuwa na viewers wengi kidogo, na hapo bado wengine wanaendelea kuzidi kuitazama. Baby Remix imetoka ikiwa tayari ni moja ya ngoma ambazo aliwahi kuachia miezi kadhaa nyuma, ila haikuwa na video licha ya kuwa na mapokezi mazuri baada ya kuiachia ile audio. Lakini pia siku ya leo ameachia video. Of course imekuwa ni kichupa kikali na kinaenda viral kinoma noma, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia namba zake pale YouTube utaona vile ambavyo zinacheza. Kwa hiyo ule mpango wake wa kukaa trending namba 1 pale YouTube mpaka mwakani, vipi? Wewe unaonaje? Itaenda sawa au vipi? Hii ni Bongo Digital TV, usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.